Limewahi kuleta ushawishi gani kwenye maisha yako? Kama kuna vitu vya msingi vya kujiuliza ni hivi: nimemfanyia nini Mungu? Hilo ni jambo la msingi. Nimemfanyia nini Mungu? Hilo jambo ambalo unatakiwa ujiulize wewe kwenye maisha yako. Nimemfanyia nini Mungu? Usijiulize Mungu amekufanyia nini. Jiulize wewe mwenyewe kwanza, nimemfanyia nini Mungu? Useme hivi: walipotangaza kuhusu pango la kanisa, nilitoa fedha yangu. Walipotangaza kwa habari ya viti vya kanisa, nilitoa fedha yangu. Walipotangaza kwa habari ya vyombo vya muziki kanisani, nilitoa fedha yangu. Walipotangaza kwa ajili ya fedha kwa ajili ya redioni, nalitoa fedha yangu. Walipotangaza kwa ajili ya mkutano, nalitoa fedha yangu. Walipotangaza kwa ajili ya ujenzi, nalitoa nguvu yangu, nalitoa fedha yangu. Kwa hiyo nimemfanyia Mungu haya. Amen. Amen. Narudia, usiulize Mungu amekufanyia nini. Jiulize wewe umemfanyia nini Mungu. Baada ya kujiuliza umemfanyia nini Mungu, haya uliyomfanyia Mungu yanakupa hatimiliki, yanakupa risiti, yanakupa haki ya kumuuliza Mungu umenifanyia nini. Kwamba after all this I have done for you, Father God, what have you done for me? Baada ya kufanyia haya yote, nimekuwa mwaminifu kwenye fungu la 10, nimekuwa mwaminifu kwenye kukuabudu wewe katika roho na kweli, nimekuwa mwaminifu kwenye matendo yangu, nimekuwa mwaminifu kwenye kufanya yote ulioniagiza. Sasa wewe baba yangu, ni kipi ulichonifanyia? Amen. Kwa hiyo hauna haki ya kumuuliza Mungu amekufanyia nini. If and only if. Kwa watu wa Kiingereza nikisema if and only if, maana yake nimeweka msisitizo. Sawa eh? Hauna haki ya kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, Mungu umenifanyia nini? Kama ukipewa karatasi ulist uliyofanya kwa Mungu, you lack nothing. You lack everything. Yote huna, unakosa. Kwa sababu let me tell you this. Ngoja nikwambie hiki. Ukija kanisani kwa ajili ya nani? Ya kwako mwenyewe, si ndio? Ukitoa sadaka hapa, ni ili nani abarikiwe? Ni wewe, si ndio? Ukiabudu kwa kumaanisha kwa ajili ya nani? Ya kwako. Kwa mambo mengi unayofanya hapa kanisani, all of them ni kwa ajili yako. Kitu pekee ambacho unafanya kwa ajili ya Mungu, pekee unachofanya kwa ajili ya Mungu ni zile sifa unazompa. Basi hizo tu Mungu anakula. Mungu anakula sifa zake kutoka kwako. Basi Biblia inasema Mungu anawatafuta wenye kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Kwa unakuja kanisani hapa, utaimba, utaabudu, utafanyaje? Utatoa sadaka, utafanya chochote. Lakini katika hivyo vyote Mungu anachukua kitu hiki kimoja tu, maabudu na sifa. Kwa hiyo kama haya yote unayoyafanya hayaendi kwa Mungu, yote kwa ajili yako. Ukiabudu vizuri, ili Mungu afurahi ubarikiwe. Ukimsifu Mungu vizuri, ili Mungu afurahi ubariki. Kwa chochote unachokifanya, kwanza kwa ajili yako, alafu pili kwa ajili ya Mungu. Si ndio? Sasa jiulize, umemfanyia nini Mungu? Ukishapata ulichofanyia Mungu, kinakupa wewe nafasi ya kwenda kudai cha kwako mbele za nani? Za Mungu. Ukikosa jambo ambalo umemfanyia Mungu, hauna haki ya kwenda kudai chochote mbele za Mungu. Yeye ndiye alisema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Utafuteni kwanza, maana yake don't come and say Father I need a child, sitakupa. Usije ukasema baba naomba kazi, sitakupa. Usije ukasema baba naomba mtoto, sitakupa. Baba naomba mume, mke, sitakupa. Mimi sitoagi hivyo vitu. Ninachotaka cha kwanza. Ninachotaka cha kwanza, wewe utafute ufalme wangu na haki yangu, uwe navyo. Ukisha kwa navyo, kwenye mingine yote ndio kuna mume wako, gari yako, nyumba yako, chochote cha kwako. Lakini cha kwanza ni nini? Ufalme wa Mungu na haki yake. Na ufalme wa Mungu ni nini basi? Ufalme wa Mungu ni namna unavyoeleza habari njema za Mungu kwa watu. Ufalme wa Mungu haujengwi kwa maneno. Ufalme wa Mungu unajengwa kwa nafsi. Nafsi mpya ikiingia kwenye ufalme wa Mungu, umeujenga. Amen. Kwa sababu hata kama ukitoa fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu, mwisho wa siku kwa ajili ya nani? Ya mtu. Kwa hiyo tunatoa sadaka ili ng'ombe wakae hapa. Tunatoa sadaka tuwezeke ili kuku wakae. Ni kwa ajili ya nani? Ya mtu. Alafu mwisho wa siku vile vinatoka, vinakunjwa, vinatoka huko nje. Havina maana, si ndio? Mwisho wa siku dunia ikiisha, wakati mbingu mpya na nchi mpya yashuka, hii dunia yote inakunjwa, yote na magorofa yake yanatoka kwenye nini? Ziwa la moto. Si ndio? Alafu kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka. Tokea wapi? Mbinguni. Kwa sadaka zako zote ambazo umezitoa hapa kwa lengo la kuboresha kazi ya Mungu tu hapa, sio kwa ajili ya kujenga ufalme, zinaishia hapa hapa. Sadaka nzuri ni maana ni ile ambayo unaitoa kwa nia na kwa lengo la kujenga ufalme wa Mungu. Kwa sema hivi, natoa sadaka yangu hapa sio ili nabii avae, ili kazi ya Mungu iende. Natoa sadaka yangu hapa sio ili redio tukaitangaze kanisa, no, tukaihubiri injili watu waokoke. Then after that, Mungu wa mbinguni anafungua madirisha mbinguni kwa ajili yako. Amen. Kwa hiyo jiulize, kanisa limefanya nini? Kwa nini nakwambia kanisa limefanya nini? Ni hivi. Kama kanisa halija influence maisha yako, ulikuwa na tabia fulani na umekuja kanisani tabia bado ipo haijaondoka, Maana hilo kanisa haijakusaidia chochote. Kwa nini haijakusaidia chochote? Kwa sababu either haujawa na utayari wewe mwenyewe au hiyo sehemu sio sahihi. Okay, nikusaidie kitu kingine. Kama una tabia ambayo unaichukia na unaifanya na uipende kwenye maisha yako, ni chukizo kwako, na unatamani kuiacha unashindwa, na umekuwa mwaminifu kanisani kwenye kumwabudu Mungu kwa roho, katika roho na kweli, kwenye kutoa, kwenye kuhudhuria, kila kitu, lakini tabia bado inakufukuzia, maana hiyo kanisa haijakufanyia chochote bado. Ni jukumu la kanisa kushape tabia za mtu, lakini awe na nini? Awe na nini? Na utayari. Awe na utayari. Ninarudia, ni jukumu la kanisa kushape tabia za watu, lakini huyo mtu anayetakiwa shepiwe awe na nini? Na utayari. Kwa hiyo nikwambie hivi, usiwe mtu wa kulialia kwenye matatizo. Useme kuanzia leo sitakuwa mtu wa kulialia. Na unaacha kweli. Nani amekusaidia? Kanisa. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Usiwe mtu wa kuhuzunika huzunika hata kama mambo hayaendi. Don't show your people kwamba wewe unahuzunika, una huzuni. No, rejoice. Onyesha furaha hata kama kuna mambo unapitia. Unasema, kumbe ndio dawa. Kwa hiyo una matatizo makubwa lakini unajikuta uko happy, una enjoy. Nini kimekusaidia? Church, kanisa. Kama umekuja na ugonjwa wako, mpaka sasa hivi ugonjwa wako uko nao na umekuwa tayari mbele za Mungu, hauna sehemu umepungua kwa Mungu, umejitosheleza hapo, maana yake tunategemea ugonjwa uondoke, kwa sababu Mungu anaondoa magonjwa, si ndio? Ingawa sio lengo hasa la kuja kuondoa magonjwa kanisani, lakini moja ya vitu vinavyopatikana kuja kanisani ni magonjwa kuondoka. Kwa hiyo kama umekaa vizuri na Mungu na maisha yako bado yana mambo ambayo yanakufuatilia, jiulize, hilo kanisa ni sahihi kwa ajili yako au sio sahihi kwa ajili yako? Moja ya vitu ambavyo unatakiwa ujue ni haki kuvipata kanisani ni furaha, amani. Hivi vitu ukija kanisani lazima uwe navyo. Yaani ikitokea siku umekuja kanisani umerudi umekwazika, mwambie Mungu, naomba unisamehe, leo kanisa lako halijanitendea chochote. Vitu ambavyo lazima uondoke navyo kuja kanisani ni furaha, amani, matumaini, hope, matumaini. Amen. Lazima uje ukiwa hata kama una huzuni, uondoke ukiwa na furaha. Kwa any time when you come to hear God, unapokuja kumsikiliza Mungu kanisani, make sure kuna kitu kimebadilishwa. Yaani hata ukitoka ukimwelezea mtu kwamba che, nilivyoenda na sasa hivi kuna tofauti huu hapa, mtu anakuelewa. Amen. Kwa kanisa limekufanyia nini? Jiulize, kanisa lazima likuinfluence. Useme hivi, nilikuwa sio mtu wa kupenda, lakini baada ya kuabudu pale nimekuwa mtu wa kupenda watu. Maana kanisa limefanyaje? Limekuinfluence, limekushawishi. Hey, nimesahau somo. Nimesahau somo. Ni nani anayeshawishi maisha yako? Tuko kwenye hekima ya nini? Ya kanisa limekufanyia nini? Kwa maana kwa nyepesi kulingana na somo letu, kanisa limekushawishije? Kazi ya kanisa ni kupunguzia marafiki wa hovyo na kukupa marafiki wa maana. Kwa kama ulikuja hapa na marafiki wa hovyo na bado uko nao pamoja na mafundisho yao tunakufundisha, maana yake bado hili kanisa halijafanyia chochote. Hili kanisa lazima likusaidie kwamba nilikuwa na tabia za hovyo, ila baada tu ya kwenda kuabudu pale, baada ya kuokoka, marafiki wa hovyo nimetupa pembeni, sasa nibaki mimi na Mungu na marafiki safi. Maana hilo kanisa limekushawishi kwa uzuri. Kumbuka, chochote unachokipa nafasi kwenye maisha yako kinaamua maisha yako yaendeje, kinabadilisha maisha yako. Kama umelipa kanisa masaa yako matatu manne, unakaa hapo unasikiliza, maana yake kuna kitu kinaingizwa ndani yako. Ukitoka hapa unataka kutukana, kanisani hatutukanagi, hapana, ni dhambi kutukana, unaacha. Taarifa ambayo imekuja kuumiza, ile unataka niangalieni. Umepokea taarifa ya kuumiza, unaanza unaendelea na mambo yako. Yaani huzuni kama ilikuwa inataka kuvaa hivi. Yaani kabisa kweli Mungu umeshindwa nimefanya interview Mungu, sijapata kazi. Mungu nimekuita umponye mama yangu. Wewe Mungu ni Bwana, wewe Mungu ni Jehova. Maana tayari kuna kitu kimeingizwa ndani yako ambacho sio cha kawaida. Unafungua kazini asubuhi, unaingia kwenye biashara, mambo hayajaenda, umeomba, unafunga jioni, hakuna hata 100 ulioingiza. Unataka kukata tamaa. Unaona kama mbona Mungu amekuacha. Ukiwa unakaribia kukata tamaa, ghafla unasema, hey, I'm alive, sijafa, niko mzima, miguu yangu inafanya kazi, shingo yangu inageuka vizuri, tumboni nina amani, chakula ninacho leo. Bwana wewe ni Jehova, na kutukuza maisha yangu yote. Mungu anasema, wow, na umekuwa. Sasa umekuwa. Baba hataacha kuwa baba hata pale ambapo mtoto wake atashindwa kupata mahitaji yake kutoka kwa baba. Mama hataacha kuwa mama hata pale ambapo ameshindwa kuweka chakula mezani, bado ataendelea kuwa mama. Si ndio? Hata kama ukijipa kiburi ukasema you are not my mom, wewe sio baba yangu, ukaenda nje kutafuta baba mwingine, ukiwa unatembea DNA inakwambia wewe ni wa yule mzee, wewe ni wa yule mzee, wewe ni wa yule mzee, wewe ni wa yule mzee.
Unajikuta unafanyaje? Unarudi kwa mzee. Kwa nini? Yeye baba yako. Amen. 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 Yule mwana mpotevu, watu wa Mungu, alipewa mali na baba yake. Akaenda kuzitapanya kwa anasa. Si ndio? Zilivyoisha, DNA ilikuwa inamwambiaje? Hata kama umemkosea yule mzee, wewe ni mwanae, rudi. Kwa hiyo akaacha kila kitu, akaiona dhambi yake ndogo, akarudi kwa mzee wake. Alafu kumbuka roho za wazazi.